Watu wa jahazi ni lile gurupu la watu wasiopungua 8 ambao Mtume aliwapa amri wahame kuja africa, wahame kuja africa kabla ya maswahaba na Mtume kuhamia Madina. Na Mtume alipowaeleza kuhamia kwenda africa, aliwaelekeza kwenye nchi ya Habasha. Nchi ya Habasha, wengi wanasema makao makuu yalikuwa ni Ethiopia au Eritrea, lakini mamlaka ya Habasha yalikuwa mapana, na wengine wanasema ilikuwa ni South Africa. Lakini vyovyote itakavyokuwa, mamlaka ya Habasha yalikuwa ni mamlaka mapana. Kwa hivyo hii ni fahari kwanza kwa sisi wa africa na bara la africa kwamba ndiyo bara la kwanza ambalo Waislamu walihama kabla ya kuhama kwenda Madina. Mamlaka haya yalikuwa mapana, mamlaka ya Habasha. Hawa wanasema ilikuwa ni Eritrea ndio makao makuu. Tunazungumzia makao makuu. We are not talking about states. Mamlaka yalikuwa ni pana, lakini makao makuu wale wanasema ni Habasha, inawezekana ilikuwa Eritrea na inawezekana ilikuwa ni South Africa. Wazaramu. Maswahaba hawa walipohama, walipokuja africa, hawakutulia hapo hapo, ni kwamba waliweza kuhamia sehemu nyingine na wakaueneza Uislamu sehemu nyingine. Hawakubakia maktufa al-aidi pale pale Eritrea au Ethiopia. Na ndiyo maana wanahistoria wakongwe wanasema katika sehemu ambazo Uislamu ulifika mapema kabla ya kuingia Madinatun Munawwara ilikuwa ni nchi hii ya Tanzania. Katika mwambao huu wa Afrika Mashariki wanasema Uislamu ulifika mapema, na moja kilichosaidia ni kwamba gurupu la maswahaba lilikuwa liko pale South Africa, liko pale Habasha, Ethiopia, liko pale Eritrea. Na ndiyo maana leo hii ukienda kwenye Tanzania visiwani, ukienda Zanzibar kwenye visiwa vya Tumbatu, kwenye visiwa vya Tumbatu kwa Watumbatu, kuna kumbukumbu za historia ya Uislamu kuingia kwake mapema mno, kuingia kwake mapema mno. Yani kwa ibara nyingine, baada tu ya kipindi cha utawala unaoitwa wa makhalifa Abu Bakar, Umar, Uthman, tayari baada ya kipindi hicho tu tayari tunazo athari za Uislamu kufika katika ardhi ya Tumbatu, ishara ya kwamba Uislamu umefika katika ardhi hii na nchi hii mapema hata kabla ya kufika katika ardhi ya Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Lakini si hivyo tu, katika mji wa Pate ulioko Kenya, Lamu, moja katika visiwa vya Lamu ni kisiwa cha Pate. Nimewahi kusoma katika gazeti lililokuwa linachapishwa Uingereza, London, linasema kwamba wataalam wamevumbua msikiti ambao umezama chini ya ardhi katika kisiwa cha Lamu Pate, unarudi kwenye kipindi cha utawala wa mwanzoni mwanzoni mwa Bani Umayya. Ni kwamba tunazungumzia karne ya kwanza ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.